Alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Masala ya turul mani la zawalul mani, yani mtu alikuwa hafai kuswali kwa sababu ana wazimu, mtu hafai kuswali sababu uko kwenye hedhi, mtu hafai kuswali sababu uko na wazimu, uko kwenye nifasi, ikaondoka ile sababu. Tukayazungumzia masala kama haya. Masala ya pili ilikuwa masala turul mani, kuzukia chenye kukataza wewe usiswali. Ulikuwa wafaa kuswali, mara ikazuka kama namna hii, kwa msikitini ghafla ameshuka wazimu. Mwanamke kwa nyumbani yuko sawa sawa, kumeadhiniwa, mara hedhi, nifasi hiyo, nini hukumu yake? Yategemea ikiwa mtu alikuwa aweza kuswali. Najua sisi katika sharia kuna ya swala, huwezi kuswali kabla ya wakati, wala hulazimishwi kutawadha kabla ya wakati. Wakati ukiingia tukwambia sasa ni lazima utawadhe. Kwa nini? Kwa sababu sharia yakwambia lazima uswali, na maadamu haifai kuswali bila kutawadha, na kutawadha ni lazima. Sasa lakini sharia huwa yakwambia swali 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 swali. Una nafasi ya kuwa wewe usiswali mpaka wakati ukiwa watoka utapata madhambi. Sasa mtu hakuswali mwanzo wa wakati, na ndio bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayul a'mali afdalun, qala as-salatu li awwali waqtiha, ni kuswali mwanzo wa wakati. Lakini yeye hakuswali mwanzo wa wakati, yani wakati ukiingia tunakuswali mbora kuliko kungojea kungojea kungojea, ila swala ya isha kile ikicheleweshwa ni bora, lakini swala nyingine zote zatakiwa wakati ukiingia na kuswaliwe. Sasa mtu hakuswali, kumeadhiniwa dhuhuri saa 6:30 au saa 7 kasorobo, yeye hakuswali, akasema mimi nitaswali saa 7:15, saa 7:30, mara akapatana wazimu. Tutamwambia siku akipata akili ile swala lazima ilipe, na hukumu ni hiyo hiyo. Mwanamke uko jikoni mwenyewe kumeadhiniwa, asema ngoja mmalize kupika nitaswali. Ameenda kupika, akaenda choni kutawadha, kaona ndio hiyo hedhi imetoka. Tutamwambia wewe, siku ukitahirika ile swala lazima ufanye nini? Uilipe. Madamu alikuwa ana time ya kuweza kutawadha na kuswali, lakini hakuswali, akasema nasubiria, ngoja mume wangu aje nimpakulie, akishakula ndo nitaingia choni na mimi nioge nswali. Kweli akamsubiri mume akaja akampakulia, akiingia choni kwenda kutawadha au kuoga, aona hedhi imekuja. Maadamu alikuwa na time ya kuweza kuiswali ile swala hakuiswali, tutakwambia haina neno, subiri, siku ukitahirika lazima uilipe ile swala. Lazima aiwrite mahala, aiandike mahala ili akumbuke, ajue ni deni. Na wanawake wengi husema imekula kwake, imekula kwake yeye yule mwanamke, haikula kwake ile swala, ni deni. Yoyote aliyokuwa amepata nafasi ya kuswali kisha asiswali, baadaye akatokewa na sababu ya kuweza kuwa yeye halazimiwi tena kuswali, kama hayo tumesema, mwanamume sana sisi ni wazimu, hakuna sababu nyingine,
Oi oi, wanangu wakishua nia.
Wanasema eti vijana hatuelewani.
Tunapishana kwenye vitu vingi.
wazimu au kupotewa na fahamu. Mtu kama sasa hivi amekuja msikitini, mara akajisikia vibaya, bup, akapotewa na fahamu, akaingia kwenye koma. Koma siku mbili, siku tatu, wiki, akizundukana kwenye ile koma, lazima ilipe ile swala, lazima. Madamu alipata nafasi ya kufanya nini? Kuiswali. Alafu sasa masala ya kulipa swala, swala hakuna udhuru wa kutoilipa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kafaratu salati An yusalliha man nasiha idha dhakaraha, kafara ya swala kwa yule ambaye kwamba hakuiswali ni kulipa ile swala ikiwa alikuwa amesahau. Umesahau lazima uilipe. Je, uliata jeuri? Hakuna Mungu atanisamehe, zamani nilikuwa siswali. Hakusamehe, ndio uziswali sasa. Mungu atakusamehe vipi na yeye amekwambia kulipa? Ni kama mtu umwambie bwana, wandai shilingi 100, inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia, Mungu ameajalia nimesameheka. Usameheki mpaka umlipe mwenyewe ile 100. Sameheka yeye na wewe wadaiwa, mlipe mwenyewe. Hakuna nafasi ya kufanya ati swadaka kwa ajili ya zile swala sikuziswali, sijui kutoa, sijui nini, kuleta dhikri. Kafara ya swala kwa alosahau, sawa ni amesahau au aliacha kusudi, akikumbuka lazima azilipe. Ila namna ya kulipwa hizi swala, utalipa vipi swala? Mtu huzikosa zile swala kwa moja katika namna mbili, ima ni kusudi, yani jeuri, hakuswali tu, au ni udhuru, mesahau. Na tulielezea zile nyudhuru za swala, ni kusahau au kulala, na tulieleza kwa tafsili hukumu ya usingizi na swala. Swala ulioikosa bila ya udhuru, mathalan, kwa nini kuswali alfajiri? Basi tu leo ulikuwa nasikia uvivu. Pale umekumbuka wewe hukuswali, immediately yatakiwa uswali. Ni saa ngapi? Ni wakati gani? Immediately, kitu cha kwanza fanya haraka ulipe ile swala. Hukuswali ya dhuhuri, kwa nini? Nilikuwa busy tu kidogo, ubilisi, shetani. Ndio sababu sisi husema shetani, ibilisi. Ukikumbuka immediately lazima uswali. Hufai kusema ngoja nitailipa saa fulani. Kila ukikaa wewe wasubiri kuilipa, madhambi kwa juu. Wajua yule asoswali ashafungua kitabu cha kuandikiwa madhambi, mpaka anapoiswali ndo hustop. Sasa ukiswali ni maana huandikiwi tena tu dhambi ya kuwa hujaswali, lakini ushapata madhambi kuwa umechelewesha swala ukaiswali wakati sio wake. Haitoshi kuwa wewe umeshaswali basi, yataka sasa na utake toba kwa kuwa kwa nini umeichelewesha ile swala ukaiswali nje ya wakati. Na mimi husema siku zote, jamanini, swala si jukumu, swala si punishment, swala si mzigo, swala ni nafasi yetu sisi ya kuzungumza na Mola wetu. Na katika hadithi inayozungumzia utukufu wa swala, hakuna kama hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alosema kuambia maswahaba, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi darajat, siwajulisheni nyinyi. Sikiza sana hii hadithi, sikiliza vizuri, sikiliza kwa makini. Je, siwafundisheni, siwajulishi kitu ambacho kwamba hufuta madhambi? Hamtaki kukijua kitu kinachofuta ambacho sababisha Mungu akakufutia dhambi? Si tu kufutiwa madhambi, wayarfa'u Allahu bihi ad-darajat, na Mwenyezi Mungu huwa ni sababu ya kukuinua daraja. Madhambi hukufutia na wewe ukainuliwa na daraja. Qulna bala ya Rasulullah, masahaba akamwambia, tuambie ni vitu gani vinavyofanya mwanadamu afutiwe dhambi akivifanya, na vitu kama hivyo hivyo vamuinua daraja. Mtume swalla sallam akawaambia, isbaghul wudhui ala almakarihi, kueneza udhu, yani kutawadha udhu utakiwao wakati ambao ni mzito, siku za baridi, siku za joto kila mmoja apenda kugusa maji, lakini kuna kibaridi baridi, fikiria kutawadha tu.
Usifikirie kutawadha, fikiria natija ya kutawadha. Ujue kutawadha wakati ambao kwamba waona ni shida, kuna baridi, waona ni shida, mwili una kiungo ambacho kwamba viungo vingine vina mabendeji, uoshe hivi uoshe hivi, taabu, ujitakhilishe kwenda kutawadha, we mwenyewe mgonjwa, we mwenyewe watetema. Lakini jua unapojilazimisha ukatawadha, kila ukitawadha wajifutia dhambi. Kule kutawadha tu, kule wewe kutawadha wajifutia dhambi. Wayarfau Allahu bihi darajat, na kule kutawadha Mungu kuinua daraja, yani madhambi yafutwa. Sasa wewe fikiria, wewe watawadha wafutiwa dhambi, wewe watawadha wainuliwa daraja. Hayo swala yawa vipi? Ule ni udhu tu wa kwenda kuswali, kazi yake ni hiyo swala yenyewe. Kweli waweza kuona uzito wewe tena kuswali? Jambo la kwanza ni kukithirisha kutawadha. Jambo la pili akasema wa kuthratil khuta ila almasajidi, kila ukenda sana msikitini, kule kwenda tu wewe ndio ukuswali, wainuliwa daraja, wafutiwa dhambi. Huswali wewe, wendao kuswali pale utokapo dukani ukasema, usione wewe ukasema ngoja swali hapa hapa dukani. Sawa, swali, lakini ujue wakosa opportunity, nafasi muhimu sana kila ukienda. Angalia wale Banu Salama walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi tunataka tuhame hapa tuliopo tuje kuishi karibu na wewe hapa karibu na msikitini. Walikikaa nje ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, diyarakum tuktab atharukum, jilazimisheni majumba yenu mwaandikiwa thawabu za kutembea. Kule nyinyi mkitembea mwaandikiwa thawabu. Akaambia bakieni huko huko, kwa sababu mwapata thawabu nyingi za kutoka kuja msikitini. Kila ukiinua hatua wainuliwa daraja, kila ukiweka hatua waangushiwa madhambi. Jambo la pili, wewe nda kuswali, kule kwenda kwako tu kwenda msikitini ni thawabu. Habasi uplus usome na ile dua alikiisoma Mtume swalla sallam ya kutoka kwenda msikitini, bismika Allahumma kharajna wa anta akhrajtana Allahumma sallimna wa sallim minna wa ruddana salimin Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alayka. Mtume alikuwa kila akitoka na msikitini usoma dua hii, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alayka wa bihaqqi raghibina ilayka wa bihaqqi mamshaya hadha ilayka fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan bal kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardatika nas'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljanna wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hasomi mtu dua kama hii ila Mwenyezi Mungu humfutia dhambi zake zote. Wewe ndo msikitini tu, raha yake ni wendao, hujaingia katika hiyo ibada unaokwenda, mambo ni haya. Wa kuthratul khuta ila almasajid. Jambo la tatu asema wantidharu sala ba'da sala, na kuisubiri swala baada ya swala. Umeswali adhuhuri ukasema amistoki, nitangoja alasiri. Kule kuisubiri ile swala time yote ile wewe umekaa utasubiri swala ni moja katika sababu za kukufutia wewe madhambi na kukuinua wewe daraja. Pengine magharibi na alasiri, alasiri na magharibi ni mbali, adhuhuri na alasiri ni mbali, basi hata magharibi na isha uwezi wewe, basi hata siku moja hujajaliwa kukaa magharibi mpaka isha msikitini salala. Mwanadamu gani wewe? Au huna madhambi? Hutaki kuinuliwa daraja? Zamani ilikuwa mashallah misikiti mabaina almagharibi wal isha hukosi watu, siku zote hukosi. Kuna watu magharibi na isha, ukimuulizia fulani uko, ataambia mnaenda msikiti fulani, fulani uko. Lakini leo aradhi akae maskani angalie habari, utakufaisha nini hizo habari? Hazikuinui daraja, hazikufutii dhambi, zitakuongezea umbea tu na usabasi. Ndo zako msikitini, wantidharu sala baada sala. Kisha Mtume akasema fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. Ya salam.
Mekaa msikitini, lete uradi, sinzia. Kule kukaa tu wewe msikitini kwa wasubiri swala, baada ya swala khalas, wewe pangine na koromo ukutoka, lakini wafutiwa madhambi, wainuliwa daraja. Nini lililokuweka msikitini? Wasubiri kufanya nini? Swali. Sasa haya mambo matatu yatufutia sisi madhambi kwa ajili ya swala. Swala yenyewe, kwa nini wana uzito kulipa swala? Kwa hiyo swala wenye kulipa ni aina mbili, kuna alokosa swala kwa udhuru na kuna alokosa sala bila ya udhuru. Insha Allah taala tutaendelea kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla.